Mpaka kufikia hapa, si malezi yetu tumempa mazuri sana na amekwenda vizuri, lakini tunamwambia tu kwamba yeye alilelewa kwenye familia hii, ina utamaduni na una taratibu zake na mila na desturi. Anakwenda kwenye familia nyingine, kikubwa lazima abadilike, aendane na familia anayokwenda nayo, hatimaye waweze kwenda vizuri.
On the mic, MC Kato Kisha.
Watu wanasema hii ndoa, pamoja kwamba ni Mungu ameizungumza kwenye vitabu mbalimbali, lakini wana falsafa wanasema ni social contract, ni mkataba wa kijamii. Ni lazima sehemu ya uhuru ulionao, aidha nusu ama robo tatu, utoe ushare na wenzako na mwenzako yule. Ukibaki wewe na uhuru wako na yeye akabaki na uhuru wake, hamtafika. Hayo ndio tumeona tuyazungumze kwamba social contract ni sawa na wale waliosoma chemistry pale, naye dokta wangu pale, Dr. Akwilapo pale, yeye mtaalamu wa chemistry, wanasema ni kama zile kuna covalent bond na electrovalent bond.
On the mic, MC Kato Kisha.
Covalent bond inakuwa ni ngumu kwa sababu yenyewe huwa haishei, yani sehemu ya mtu mmoja anajitoa anakwenda kuunga nyingine, kinazaliwa kitu kipya. Electrovalent bond yenyewe ina share electrons, kwa hiyo daima inakuwa wiki. Sasa isiwe wiki kwa kushare characteristics zako na characteristics zake. Ni lazima characteristics zako na zile ziungane zimake covalent bond ambayo itaishi muda mrefu. Mimi nadhani haya yanatosha. Tunakushukuru na tunawashukuru sana.
MC Kato Kisha baby.